Ngoja nikupatie mishenyento. Nikuchenyente ipasavyo.
Nimepata taarifa kwamba mwanangu Kibagule amepotea na hajulikani ni wapi alipo.
Ni kweli mkuu. Mwanao Kibangule hana wiki sasa haonekani na haifahamiki anaishi wapi wala yuko sehemu gani. Na pia hapa kijijini kuna jitu limeingia, jitu la kutisha. Sasa hofu yangu nahisi hilo jitu toka limeenda naye, maana ni jitu la kutisha. Yaani hilo jitu linatafuna mifugo ya watu mpaka imekuwa kero, na nimejaribu kuulizia mizimu, bado mizimu imekataa kunipa majibu.
Lakini nina imani mwanangu bado mzima, na kama angekuwa mpatwa na matatizo yote, mizimu yangu ingeniambia. Na nikwambie tu, nipo tayari kupambana na hicho kiumbe kivamizi. Na kama kuna mganga yoyote yule nyuma yake, ninakuhakikishia nitamuua kwa mikono yangu mwenyewe, kama mbwa ambaye amekula mboga ya familia.
Ila mkuu, sidhani kama kuna mganga ambaye yuko nyuma yake. Hamna kitu kama hicho mkuu.
Sawa, ya kwangu yalikuwa ni hayo.
Wendi, ama kweli una roho ngumu sana. Ina maana unathubutu kuja kuchota maji huku tena peke yako? Hata uogopi?
Niogope nini sasa Mangala? Maana hata siku ile umekuja kwangu haukuniambia chochote zaidi ya kuniuliza limekuja, limekuja. Yaani mpaka unaondoka hakuna nilichokuwa nimekuelewa. Alafu na kama ni hili jitu analosema lipo kijijini kwetu, mimi sidhani kama kweli lipo. Maana hata kuliona mimi sijawahi kuliona. Nasikia tu wanasema kuna rijitu rijitu. Na tukiendelea kuliogopa tutakufa na njaa.
Hilo jitu ni kweli lipo Wendi. Na siku kikutana nalo ndio utajua show yake. Niulize mimi nimekutana nalo siku ile kidogo nishushe inya.
Acha uoga Mangala.
Uoga eh? Haya.
Asante sana mpenzi wangu Jovo. Hakika umejua moyo wangu unataka nini. Maana kila kukicha unanizamisha katika dimbwi la mapenzi, dimbwi la mahaba. Najuta kwa nini sikukujua mwanzo mpaka nikaolewa na yule zumbukuku gumegume langu kule nyumbani.
Asante sana kwa kuliona hilo, maana sikuwahi kujua kama huwa nakufikishaga kunako. Basi kama ni hivyo, kuanzia leo nitabadilisha mapigo yangu, nitakupa mapigo ya Kihindi, yani kuchikuchiotai, ili uzidi kudata zaidi. Vipi, upo tayari kwa mapigo ya Kihindi?
Mbona nahisi kama bado unaniogopa ogopa? Kwani bado hujanizoea mimi makaniki? Au unahisi mume wako Zigo anaweza katokea hapa akatuona? Ni hisia zako tu, wala hawezi kutokea hapa.
Ni kweli bado nakuogopa, kwa sababu ndo mara ya kwanza kuwa na wewe katika mazingira kama haya. Na pia namuogopa sana mume wangu, maana nadhani unamjua, ni mzee wa ruti nyingi. Tunaweza tukatoka hapa ghafla akatokezea hapa ikawa balaa.
Nipo tayari hata sasa hivi tunaweza tukarudi tu ndani ili nikajue vitu.
Hapana mama, wewe nenda tu nyumbani kwanza. Si unamjua mmeo? Wewe ni mke wa mtu, kwa hiyo natakiwa uwahi nyumbani. Alafu usisahau basi kunipa ile hela ambayo nilikwambia, maana nataka nikaifanyie kazi. Nataka nikawape wale wapalizi wapalilie mahindi yangu haraka sana. Sawa mama?
Kuhusu hilo hata usijali. Na kuhusiana na mume wangu asikupe hata pressure. Na mudu yule, japokuwa ni mkorofi, lakini najua pa kumpigia ni wapi. Ni bounce.
Haya, karibu tupo.
Basi sawa, mimi ngoja niende nyumbani.
Haya, sawa.
Lakini mjumbe, kiukweli leo umejua kunifurahisha. Yaani kwa hali hii hata mume wangu afiki.
Nyaso, maneno yako yananifanya nafurahi sana. Nikiyasikia najihisi kuwa ni mtu mwenye faraja kubwa sana. Labda nikwambie kitu kimoja, usijali. Hivi kwangu ni vitu vidogo vidogo tu. Nikuahidi nitakupa zaidi ya hapo. Kingine, acha nikuache uondoke. Nenda nyumbani kama ulivyosema. Ni kweli mume wako haeleweki kama bendera za tiara. Kijiji kizima na mitaa yake yote anaijua. Lakini huenda kwa sasa hivi akapunguza, baada ya kile kiumbe kisichojulikana kilichotokea hapa kijijini. Hawezi tena. Lakini kingine, hivi ni kweli nilichokisikia? Nasikia eti alimwaga inya pamoja na kojo.
Ni kweli kama ulivyosema. Sasa hivi mume wangu amekuwa na woga na hofu mkubwa sana. Mjumbe, ngoja mimi niende nyumbani.
Sawa. Pita hapa haraka. Bye.
Mambo Kaseke.
Poa tu, vipi?
Bila shaka ulikuwa unakuja kwangu eti?
Hapana.
Mimi nilikuwa naenda sehemu nyingine tu na wala si kwako.
Kaseke, bila shaka unajua vile moyo wangu na kiu ya kupokea majibu kutoka kwako. Kwa unanipenda pia kama ambavyo mimi kila kukicha nawaza, natamani siku moja nije nikuite mume wangu. Unafahamu uvumilivu ulinishinda mpaka nikaja kukwambia nakupenda. Kwa tamaduni zetu za Kiafrika ni ngumu kumtongoza mwanaume, lakini mimi nilivunja ukimya nikaja kukwambia nakupenda. Vipi, mbona umechelewa kunipa majibu? Kwa nini?
Ni kweli nimechelewa na ninahisi nitazidi kuchelewa kwa sababu sijawahi kukaa nikakuwaza hata siku moja. Hivyo ondoa mawazo ya kunipenda kabisa. Ila nikuombe kitu kimoja tu. Naomba muombe Mungu atakupa mwanaume ambaye atakuwa na upendo zaidi yangu mimi. Sawa eh?
Kama nilivyokuambia mzee Bwanga, huyu kiumbe anatisha sana. Nimejaribu kukutana na vijana wenu nikawaomba wajaribu kuunganisha nguvu yao ili kupambana naye, ili waweze kumuua, lakini cha ajabu wameanzisha vita vya wao kwa wao.
Hakika nimesikitishwa sana na swala huyu kijana wangu kupotea, na sielewi hadi wakati huu nafanya vipi. Ila nakuahidi kitu kimoja, nipo tayari kwenda popote pale ili kuhakikisha mwanangu anarudi mikononi mwangu akiwa salama. Iwe mvua iwe jua, nipo tayari kupambana kwa ajili ya mwanangu.
Sawa, ila inabidi muwe makini sana, kwa sababu huyo mnyama anatisha. Mimi nimemuona kwa macho yangu, na wewe ukiwa kama mwanaume mwenzangu, siwezi kuficha. Nilijikuta na bana haja kubwa, huku haja ndogo ikiwa inatoka mfululizo.
Ewa. Kipigo nilichokupatia siku ile hakuridhika nacho eh? Umeamua kunifuata hadi kwangu. Mtoto nautaka wewe. Sasa ngoja nikupatie mishenyento. Nikuchenyente ipasavyo.
Pole sana, ila nakuahidi na nakwambia nimetoka mbali na kurudi tena katika kijiji hiki, na hii nikiwa baada ya kusikia mwanangu yupo kwenye matatizo makubwa, na nipo tayari kupambana kwa mikono yangu na kiumbe hiki au kiumbe yoyote yule mpaka nahakikisha namrudisha mwanangu katika mikono yangu.
Sawa, nawatakia mapambano mema, na jinsi ninavyokuamini, naamini kabisa huyu kiumbe mtamuua.
Zezu, nilikwambia wewe kwangu ni kama Zuchu tu. Na katika maisha yangu sijawahi kulala na deni hata siku moja. Naomba nikwambie jambo moja. Acha vita na mimi, la sivyo nitakufanya kuwa majaribio ya nguvu zangu kila siku, na mwisho nitalifanya jina lako lisahaulike milele na milele. Maana yake nitakuua. Paka shume wewe. Gigemane.